Mateso yako. Hapa malaika anamwambia rudi nyumbani ukafanyeje? Ukanyenyekee. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ametoshwa, ameondoshwa wapi? Nyumbani alipokuwa anaishi. Kuondoshwa mahali ambapo ulikuwa umepazoea ama mahali ambapo ulikuwa unaishi, hii tunaweza tukasema ni taarifa mbaya, si ndivyo? Lakini malaika anakuja kumpa taarifa njema huyu nani? Hajiri. Taarifa njema ya kwamba kitu ambacho unakipitia chanzo ni kiburi. Ukinyenyekea, taarifa njema itakuwa sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo muda mwingine mambo ambayo tunayapitia kwenye maisha, inaweza ikawa ni kwenye kazi, kwenye majukumu, kwenye biashara na vitu vya namna fulani, ni kwa sababu ya kiburi. Malaika anatuambia ya kwamba tunapaswa kunyenyekea. Tukishanyenyekea, Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake, si ndivyo? Kwa hiyo mara baada ya kunyenyekea tutaona nini? Tutaona taarifa njema ikitokea kwenye nini? Kwenye maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu mtu mwenye kiburi ni mtu ambaye hataki kuambiwa lolote na chochote. Anaona kwamba mimi ninajua kila kitu. Mwana wa Mungu hatujui kila kitu. Biblia inasema kwamba tunajua kwa sehemu, tunafahamu kwa sehemu, tunatoa unabii kwa sehemu. Kwa katika yote tunayoyafanya, we know in part, tunajua kwa sehemu. Lakini atakapodhihirishwa mwana wa Mungu Yesu Kristo, then hapo tutayajua yote. Ndio itatimia ile inayosema kwamba hamna mtu atakayemwambia mwenzake aisee mjue Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wote tutafanyeje? Tutamjua Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.